Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Angalia ule mstari wa 19. Biblia inasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Ishara za watumishi wa Mungu waliotumwa na Mungu. Unapoona mtu ambaye nia yake, huduma yake, mahubiri yake, anania mambo ya dunia hii tu, Biblia inasema hao ni adui wa msalaba. Hao Mungu wao ni tumbo. Msisitizo wake ulio mkuu kuanzia Januari mpaka Desemba, anania mambo ya dunia hii. Anafundisha namna ya kufanikiwa, namna ya kupata mali, namna ya kupata utajiri, namna ya kupata heshima duniani hapa. Anajihusisha na kuwabadilisha watu wawe na fedha, wawe na mali, wawe na heshima, wawe na uwezo hapa duniani. Hao Paulo anawaita ni adui wa msalaba. Na Paulo anasema Mungu wa hao watumishi ni tumbo. Tumbo ndio Mungu wao wanaomtumikia. Wanatumika wapate kula, wanatumika wapate kunywa. Ndio anasema Mungu wao ni tumbo. Watu waniao mambo ya dunia hii. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa sasa wanakuwa ni watumishi wa Mungu. Kila mtu leo anaweza akawa mtumishi wa Mungu. Lakini hawa ambao wanahubiri kwamba ni watumishi wa Mungu, tuwapime pale ambapo tutaona jumbe zao kuanzia Januari mpaka Desemba. Yeye anania, anafundisha, anahubiri, anasisitiza mambo ya duniani. Huyo Biblia inasema Mungu wake ni tumbo, sio mtumishi wa Mungu. Ni kweli tunapaswa kutafuta pesa kwa bidii. Ni kweli tunapaswa tuwe na heshima. Ni kweli tunapaswa kuwa na vyeo, kuwa na kazi nzuri, kuwa na maisha mazuri, kuwa na magari mazuri, kuwa na majumba mazuri. Hayo yote tunayataka na tunayapaswa kuwa nayo kama watumishi wa Mungu. Lakini tunapofika mahali pa ibada, msisitizo haupaswi kuwa namna gani tupate magari, namna gani tupate majumba, namna gani tuende tupate safari. Huo hautakiwi uwe msisitizo wa nyumba ya ibada ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Akiwa anamaanisha kwamba kubarikiwa kwa mwanadamu, kupata vitu kwa mwanadamu hakupo katika namna ya kujitahidi tu, bali kupo katika namna ya baraka. Biblia inasema baraka ya Mungu hutajirisha, wala hachanganyi huzuni pamoja nayo. Kwa hiyo mpendwa ambaye unanisikia, pointi yangu kubwa sana leo ni kwamba tujiepushe na watumishi wa Mungu wanaojiita kuwa ni watumishi wa Mungu ambao wanania mambo ya duniani. Nia yao ni wewe ubarikiwe duniani. Nia yao ni wewe upande cheo duniani. Nia yao ni wewe uinuliwe duniani. Nia yao ni wewe upate fedha, uwe mtu mkubwa duniani. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa tajiri kwa dhahabu, kwa fedha na kwa mifugo. Lakini utajiri wa Ibrahimu ulitokana na pale alipokuwa anamtoa Isaka. Mungu akamwambia, kwa kuwa hujanizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki. Kwa baraka ya Ibrahimu haikuja kwa sababu ya mafundisho jinsi ya kupata fedha, haikuja kwa sababu ya mafundisho jinsi ya kufanikiwa, ilikuja Kwa sababu Mungu alitamka baraka kwa Ibrahimu. Kwa kilikuwa ni kizazi cha baraka, baraka ikaendelea kwa Isaka, lakini baraka iliyokuwa kwa Isaka ni baraka ambayo imetokana na Ibrahimu. Na ndio maana tunaona Isaka anapanda mbegu anavuna kwa wingi kwa sababu ya ile baraka aliyokuwa anatembea nayo. Haikuwa kwa sababu ya kujitahidi. Ilikuwa ni kwa sababu kuna baraka nyuma yao. Baraka aliyokuwa nayo Sulemani, na alipomaliza kuijenga nyumba ya Mungu akajenga madhabahu. Biblia inasema akatoa sadaka elfu za kuteketezwa, mpaka madhabahu ikajaa sadaka, zikakosekana pa kuweka. Mungu kwa kitendo kile usiku akamtokea akamwambia Sulemani, mwanangu, tamka lolote utakalo nitakupa. Akamwambia mimi nataka hekima. Akamwambia kwa kuwa umetaka hekima, nitakupa na fedha na dhahabu na utajiri. Unaona, fedha, dhahabu na utajiri vilivyokuwa kwa Sulemani havikuja kwa kupambana. Hakufundishwa mafundisho ya kupambana. Ni kwa sababu Sulemani amekwenda mbele za Mungu, amemjengea Mungu nyumba, akajenga madhabahu, kisha akatoa sadaka elfu za kuteketezwa. Ndipo Mungu anakuja anamwambia, usiku anamtokea Mungu anamwambia Sulemani, tamka lolote unalotaka nitakupa. Na Sulemani akasema, mimi naomba hekima. Ndipo unamwona Mungu anamwambia, kwa kuwa umeomba hekima, nitakupa na utajiri na ukwasi na heshima. Kwa hiyo Sulemani hakupambana wala kujitahidi kutafuta utajiri. Sulemani alijitahidi jinsi anawezaje kumpendeza Mungu. Na Mungu alipopendezwa na Sulemani, tunaona Mungu anampa na hekima kubwa na utajiri. Tunamsoma Yakobo ambaye ndio Israeli. Israeli anaomba Mungu usiku kucha katika Mwanzo 29. Inafika karibu na alfajiri, malaika anashindana naye mieleka. Akamwambia huwezi kuondoka bila kunibariki. Akamwambia jina lako unaitwa nani? Akamwambia jina langu naitwa Yakobo. Kisha malaika akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli. Hapo ndipo unamuona Yakobo anabarikiwa kwa baraka nyingi zaidi na kuwa tajiri baada ya kubadilishiwa jina na kutoka kwa Yakobo na kuitwa Israeli. Yakobo ilikuwa ni jina ambalo limebeba laana. Yakobo maana yake tapeli. Israeli maana yake mbarikiwa. Kwa hiyo hapo unaona jinsi ambavyo alipokuwa kila anakokwenda inaonekana ametapeli. Alipokuwa anaambiwa na mama yake kwamba tafuta mwanambuzi ili baba yako akubariki, alipofanya hivyo ilionekana ametapeli. Alipokwenda kwa Labani akachunga mifugo, akaongezewa tena miaka mingine 7 ili apate Raheli badala ya Lea. Umesoma pale, unaona jinsi ambavyo wana wa Labani wanamuinukia, wanamwambia wewe umedhulumu mali ya baba yangu, baba yetu. Hapo pote kilichokuwa kinatafutwa pale ni kwamba lile jina lilikuwa ni jina la utapeli. Kwa kila alichokuwa anafanya Yakobo kilikuwa kinaonekana ni utapeli. Na ndipo Mungu akampa jina la Israeli. Na kuanzia hapo unaona Israeli ni mbarikiwa mpaka leo. Nini ninakupa? Ninakupa mfano ujue kwamba baraka ya Mungu inatokana na kumpenda, kumtii Mungu. Fanya kazi kwa bidii sana. Omba, fanya kazi kwa bidii sana sana sana. Lakini usije ukasahau ukajua kwamba sisi wenyeji wetu ni duniani, bali tambua kwamba wenyeji wetu sisi ni mbinguni. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba watumishi ambao kazi yao ni kunia na kuhubiri mambo ya dunia hii, hawahubiri kwa habari ya tumaini jipya la kwenda mbinguni. Kazi yao ni kutuhubiria baraka, utajiri, baraka, utajiri, Januari mpaka Desemba. Hawa ni adui wa msalaba, unapaswa kujiepusha nao. Na kama ni wewe unayenisikia, jiepushe na injili hiyo. Hiyo injili sio injili ya Mungu, kwa sababu lengo na madhumuni ya Kristo kuja duniani ni ili tuwe watakatifu na jina lake lipate kutukuzwa kupitia sisi kuwa watakatifu, na hatimaye turudi Wenyeji wetu sisi ni mbinguni. Kwa mtu ambaye atajihusisha tu na habari ya watu wawe matajiri duniani, akaacha kuwaambia kwamba liko tumaini jipya la kwenda mbinguni, huyo mtu tunasema ni adui wa msalaba, ni mtumishi wa uongo. Mungu awabariki.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.